فاطر فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-azim.
Naam, baada ya kusikia Qur'an tukufu, kabla ya kuendelea na hotuba zetu, nitaomba kwanza shehe aje atupe machache, alafu tutaendelea na mengine. Atupe dawa, kwa sababu Uislamu tunapokutana ni lazima tuwe tukumbushane. Watu wengine wanakuwa busy na makazi, tutakuwa hatakuwa kusikiza maneno vizuri, lakini tunapokutana hivi itapendeza kama tutapata hata dakika chache tusikilize. Karibu shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثاتها بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم لا تجعلنا من الذين فيه.
Amina.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia amani za Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jalla jalalu. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza ningependa kutoa shukrani za dhati kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyote mliopo hapa kwa jinsi mlivyojitolea mkakubali kupoteza muda wenu ili angalau tuweze kujumuika kwa pamoja, na mmejitahidi kukikusanya kile ambacho mlichonacho, japo ni kidogo, lakini nyinyi hamkukiona kwamba ni kidogo, isipokuwa mlikitengeneza hiki kwa sababu mnajua kwamba kuna faida yake, na faida hii ndo nitakayoizungumzia kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu hakumchagua mu'min wala muislam wala kafiri, aliita kwa pamoja akasema, enyi watu, hakika nimekuumbeni kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni mwanamme na mwingine ambaye ni mwanamke. Baada ya kuwaumbeni kutoka katika jinsia mbili, nikawafanyeni kuwa ni mataifa mengi sana, na ndiyo maana hapa tuko taifa tofauti, isipokuwa tuna lugha moja ambayo inatukusanyisha hapa, na lugha yetu wengi ni Kiswahili, wengine Kiarabu, na leo hii miongoni mwetu wanaongea hata Kiingereza. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu kusema kwamba nikawafanya mataifa mengi wa kabaila, na nikawafanyeni makabila mengi sana. Na hayo yote Mwenyezi Mungu amesema litaarafu, ili muweze kufanya nini? Kufahamiana. Hapa tumekusanyika hapa, kila mmoja alikuwa hamjui mwenzake, lakini kwa kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala katuunganisha, katukutanisha, kila mmoja alikotoka mpaka akamwona mwenzake, na yule ambaye ulikuwa labda humjui leo hii utamfahamu, we ni fulani. Kesho kutwa mtakutania hata barabarani, utajua huyu ni Muislamu mwenzako. Ndio kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu alichokitaja katika Qur'ani. Baada ya hapo amesha tuonya au ameshatukumbusha, akatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu akatuambia shikamaneni kwa kamba moja ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah wala tafarraqu, wala msije mkafarikiana hata siku moja.
Muhammad
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana hikma ya kuweza kumjua mwanadamu baada ya kuumbwa kwake, akajua kwamba huyu mwanadamu anakwenda ardhini, lakini atakachokifanya kitakuwa ni tofauti na kile ambacho mimi ninachokitarajia.
Jalla jalalu.
Basi Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alizowapeni nyinyi wanadamu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, mlipokuwa nyinyi ni maadui. Baadhi unakuta walikuwa sio Waislamu, ni makafiri. Kwa neema za Mwenyezi Mungu wakasilimu, wakawa ni Waislamu, na wengine walikuwa ni Waislamu wakaritaji. Baada ya kuritaji wakaenda huko wakakaa, baadaye wakasema hamna dini nyingine isipokuwa nirudi. Mwenyezi Mungu akazikutanisha zile nyoyo. Mwenyezi Mungu akasema hivi, fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, akazitengeneza zile nafsi zenu, akatufanya ni watu wenye kutafakari, akatuunganisha, kisha tukaitwa tena ndugu, hali ya kuwa tumefarikiana, hatuna chochote kile tunachoweza kukutania hapo. Ndio maana leo hii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia ni vizuri umma wangu lazima utakuwemo na makundi mbalimbali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo hii utakuta kuna kundi hili na kesho utakuta kuna kundi lingine. Lakini imamu mmoja akatwambia hakuna kundi bora ambalo litakuwa ni bora zaidi kuweza kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu kama kundi la Kiislamu litashikamana kwa kamba moja, kwa kushirikiana kwa neno la Mwenyezi Mungu, kwa kusaidiana, kwa kuweza kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Na ndicho tulicho nacho sisi hapa. Sintoongea mengi, aya zinaweza zikawa nyingi, lakini lengo ni nini? Kwanza kila mmoja ajifikirie, kwa nini tuko hapa? Kwa nini hili kundi limeanzishwa? Limeanzishwa ili tufanye nini? Lina faida gani? Aina tadhhabun, wapi tunaelekea? Wa aina takhrujun, na wapi tunatoka? Mustakbali yetu itakuwa ipi? Tunategemea kwamba future yetu itakuwaje? Angalieni jinsi gani makafiri wanavyotuzidi. Tunawazidi kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini wanakitumia hiki hiki kitabu cha Qur'an kuweza kutengeneza kile ambacho kitatusambaratisha sisi Waislamu. Sisi ndio wasomaji wa Qur'an, lakini Qur'an hatujui hata alifu, ila makafiri ndio wanayoitumia kuweza kuibomoa Uislamu. Na leo hii tunakwenda mila na desturi za kikafiri. Tumeshatoka katika mila na desturi za Kiislamu, tumewafaa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, walan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuamini ewe Mtume wale rafiki zako, ndugu zako wale makafiri, mpaka uwafuate kile wanachokipenda na wewe ukipende. Ndio tunachokifanya sisi Waislamu wa sasa. Tumeshatoka katika ad-da'watul islamiyya, tumeingia katika ad-da'watul kafirun. Tumeanzisha hiki kikundi kwa lengo na madhumuni ili kila Muislamu kwanza ajitambue, pili awe na location inayomtambulisha kwamba huyu ni Muislamu, pili kundi hili lilipo sio la sherehe ya Laidi. Nafikiri mtanisamehe kama nitakuwa nimenukuliwa vibaya. Hili kundi si kwa ajili ya Laidi, na wala tusije tukalifanya kwamba ndo ni mazoea kwamba ni kila Laidi, tukashindwa kuweza kulijenga hili kundi, kujua kwamba tunataka kufanya nini. Makafiri wangapi ambao wamo katika nchi hii, labda tumeishi nao katika makambi, wengine wametoka zao nchi nyingine, lakini sasa hivi unaweza ukakuta wana makanisa mengi wameshajenga nchini kwao. Sisi hata kibanda swala cha swafa moja hatuna. Kila mwenye kupokea hela yake japo ni ndogo, ukisikia hata kwamba sijui mkoa fulani, tarafa fulani inahitaji hata Plastic sheeting moja kutoa, kwa sababu Mtume anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu huko hapa, sio kwa ulimi. Baba asalamu alaikum, tukikutana barabarani asalamu alaikum, wengine tunashindwa kuitamka vizuri, swaleku swaleku, tunamaliza, kwa sababu tunachokifanya hatukijui, na Uislamu wetu bado tunamwomba Mungu, sijui tupambane nao, sijui tuurekebishe, kwa sababu hili kundi. Kwanza nawashukuru watu walioleta wazo la kuweza kukusanya Waislamu kama hawa, ni jambo la muhimu, na iwapo tutatekeleza tukawa ni watu wenye kufuata taratibu zote zilizojengwa kwa ajili ya hili kundi, wallahi billahi tutakuja kuona matokeo ya baadaye. Kila mmoja akajisikia kwamba nisipokuwemo ndani ya kundi nitakuwa nimepoteza vitu vingi. Kwa nini tunajiunga kwenye makundi ya makafiri? Kwa nini hatuna kundi la Kiislamu? Kundi la Kiislamu si la jihadi kwenda kupigana au mambo ya siasa. Kundi la Kiislamu ni kuhakikisha Waislamu tulionao, je, wako wanaishi kivipi? Tunaweza tukawa na miradi ipi? Je, tunaweza tukafungua hata chuo, watoto hata wakiwa wanasoma hizo alifu bete, na ni sadaqatun jari. Watoto wa Kiislamu hawana sehemu ya kusomea. Sasa watakwenda wengine, watoto hawajui hata kusoma Kiingereza. Wengine tunakwenda msikitini kusikia hutuba, tunakaa kama mbumbumbu. Ukiona imamu amepandisha mikono na unapandisha, akicheka na unacheka, kwa sababu hujua amecheka nini. Hivyo vyote ni hasara ambayo tuko nayo sisi. Lazima tujirudi, alafu tuangalie tuko tunapoteza nini katika jamii ya Kiislamu, na je, tupo tunajifunza nini? Lazima tuhakikishe kwanza, uhudhuriaji wa kikundi ni muhimu zaidi, ni muhimu tena sana tena sana. Nafikiri hakuna aliyelazimishwa kuingia kwenye kundi la Kiislamu, hakuna. Kila mtu alikuwa ni hiari, kwa sababu anajua ni kitu gani anachokwenda kukifanya. Na nina imani tukikaza kamba tukajipa mwaka huu mmoja, tunaweza tukawa tuna maendeleo ya kutisha, tukitaka sisi Waislamu, sisi wenyewe tukitaka. Tatizo tulilonalo Waislamu, hatuna umoja, hatuna umoja Waislamu. Lakini tunaona hivi tumekusanyika kwa sababu ya tafrija. Subiri tafrija iishe, tutaitana, hatutoonekana. Udhuru zitakuwa nyingi, mara masaa, mara sijui dakika, mara siku, mara miezi. Utakuta kuliko kuweza ukitengeneza kile ambacho tunaweza tukajivunia kwamba na sisi Waislamu ambao tuko katika mji fulani tumejitahidi, tumetengeneza hiki, tunaweza tukakusanya hata pesa yetu tukaanzisha hata shop ya Kiislamu. Sasa hivi kuna halali market. Tunashindwaje kuwa na sisi halali market? Hivi nafikiri ni pesa ngapi? Sio nyingi. Pesa za kuanzisha kishop sio pesa nyingi, isipokuwa ule umoja wa kuweza kusema tufanye kitu hatuna, na kuwepo kwenye daftari au mimi kujulikana kwamba na mimi nimo kwenye kundi haina maana. Nafikiri tunaelewana ndugu zangu Waislamu, halina maana kuwepo mimi kwenye kundi hata nikichanga, lakini ikawa sina hata wazo lolote lile nalo lichangia, basi bado niko nyuma. Tunawaombeni jinsi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopigana kwa ajili ya Uislamu, leo hii tukawa tunajivunia. Unasimama barabarani sasa hivi tuna na escort wa mapolisi wanatulinda, tuko tunafanya ibada. Tukifanya ibada, security iko pale inaangalia, je, Waislamu wanaondoka vizuri, hamna wa kuumia. Zamani ilikuwa haipo. Kwanza ukivaa kibaragashia kama hiki unatafuta sehemu ya kujificha. Nisije nikawachosha. Tumekaa hapa kwa kuweza kukumbushana. Alafu kitu kingine ni kila mmoja na wazo.
Mwenye comment yoyote ile ya kusema kwamba naweza nikachangia hiki, tunaweza tukachangia, je, kundi letu tunaweza tukalifanyaje? Tunaweza tukapanga utaratibu upi? Kila mmoja ana uhuru wa kuweza kuongea, ili mradi tufanye nini? Tusije tukasherehekea alafu tukaondoka hivi hivi bila kuelewana kitu kimoja. Sana sana tunao wanaume wengi, tunao wakina mama wengi. Hatuwezi tukasema kwamba wanawake hawana neno. Sawa, arrijalu qawwamuna ala nisai, hiyo ipo, lakini katika kupanga utaratibu wa kuweza kuendesha hili kundi lazima tushirikiane. Wakina mama lazima mtakuwa na mawazo, hivi tukifanya hiki tukifanya hiki tunaweza tukafika hapa. Na wakina baba wanaweza wakasema tunaweza tukakaa labda kundi letu tukasema sisi kama wanaume tunaona tukifanya hili na hili na hili inaweza ikaenda hivi. Na nyinyi wakina mama mnajikusanya mnasema tufanye hiki, alafu tunakutana, kila kundi linakuwa na mwakilishi. Sisi tumeona kwamba hiki na hiki kinaweza ikafanyika hivi. Na sisi wanaume akawepo mtu msemaji wa kusema bana, wanaume wamependekeza hiki. Sasa tunaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikatusukuma tukafika mbele, tukapata kile tunachokihitaji. Sio leo umechanga pesa yako mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, huenda mwaka, baadaye unakuja kujikuta hakuna ulichokifanya, hakuna faida. Sasa unafikiri hizo hela zitakuwa ni za kumpa mweka hazina akae nazo au anaziangalia bila kuwa na mradi wa kusema kwamba hizi hela tunaweza tukafanya nini? Lazima ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza. Alafu mwingine, mfano mimi nimetoa pesa mwanzo wa kwanza hadi miezi mingapi, alafu nikitoka, alafu niwaambie zile hela zangu mnirudishie. Kwa kweli sasa mnirudishie na wakati mimi tumekuja kujenga nyumba. Alafu mimi nimeona hii nyumba siingii. Niwaambie fito toweni mnipe. Kweli na wewe utakuwa uko mjengaji au umekuja kubomoa? Sawa sawa, umetuma msaada sehemu fulani. Wamejenga alafu bati mbili zimeibiwa. Unasema aha, kwa sababu na bati mbili zimekosekana, hela zangu zote mnirudishie, mtajijua. Unakuwa hujafanya kitu. Tumefanya hiki kwa ajili ya kufanya nini? Mimi kama nitatoka, lakini njue kwamba kuna kitu nimewekeza. Inawezekana katika familia yangu kuna watu watakaoendelea na hili kundi, mimi lakini nimetoka, ama nimetoa kwa sababu ninajua ninahitaji kundi liendelee, japo mimi labda nimebanwa na majukumu mengine. Mfano kama mimi nina kundi zaidi ya 4, lakini kila kundi lazima niwe participator na participate, hata kama sintoonekana, lakini kama kuna meeting ambayo inapitia kwenye Zoom lazima niwepo. Na meeting nyingi zinakuwepo nipo kazini, lakini nimo kazini, nachukua simu yangu imo mfukoni, nasikiliza mkutano wote. Nikitaka kujibu chochote naenda chooni. Na mimi natoa hoja. Nikitoka naambia bwana, mimi nitasikiliza lakini msisikie sauti yangu. Naweka mute, naendelea mpaka mkutano unaisha. Lakini nakuwa nimeandikishwa kwamba nimefanya nini? Nimo. Tunaelewana ndugu zangu? Naombeni kwa ufupi, nisiwachoshe. Mtaalamu wa maneno alisema kwamba unaweza ukaongea mengi mpaka ukasababisha yale uliyoyaanzia wakayasahau. Kwa hiyo siwezi na mimi nikawa msemaji sana. Hata redio ina sehemu ya mwisho. Kwa hiyo ningewaombeni yoyote yule ambaye ana wazo kuhusu hili kundi, ningeomba asiondoke na wazo hilo. Lolote lile tutalipokea, viongozi wapo watalipokea. Ambaye atakuwa na ahueni ya kuweza kujibu swali atalijibu kulingana na upeo wake. Kile ambacho kitakuwa ni kigumu kwake ni kushirikiana sote, tunakitafutia solution. Nafikiri tunaelewana. Kwa hiyo nisiwachosheni. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.